I know, and I have said over and over again, this is not a job you are in because of salary. This is a sacrifice. This is a national duty. No amount of money can pay for our police officer to do the job they are doing. So the small support you get, and as we continue improving in the reforms that we are doing, the most important thing is for you to know that wewe ni mtumishi. No wonder the word utumishi kwa wote, because you are a servant, and this is a sacrifice. This is actually almost like a missionary work to your country, and it's an act of patriotism, and you have my utmost support. Mko na support yangu sana kwa kila yote yenye mnafanya. Pia nataka niwaambie mfanye kazi bila uoga. Yeah? Nifanye kazi bila uoga. Niliona Bwana Kairu OCS juzi akipigiwa kelele na kiongozi moja hapa. Na nikaona alikaa sana professionally. Mimi nataka kuambia Bwana OCS pongezi kwa kuwa very professional in a midst of utmost provocation. You demonstrated that you are a well-trained professional, na tunakupongeza kwa hiyo. Pia nimeambiwa huyo kiongozi amekuja kukuomba pole, msamaha. Umemsamea? Oh, very good. So ni mzuri also kusameana. Yeah, ni mzuri kusameana. Na mimi nataka kuomba officers wote tufanye kazi yetu professionally. Yeah, tuwache. These are things that I want us to look at critically in terms of resolving this issue. Kama tutamaliza, lazima sisi wote wenye tuko hapa tutembee kwa direction moja. Kama wote tukiwa na nia moja ya kuhakikisha kwamba usalama kwa sehemu hii, kwa hizi kaunti tatu ya Meru, ya Isiolo, I mean hii regions tatu actually, hii regions mbili, region hii ya Eastern na region ya Rift Valley na kaunti za Meru, Isiolo, tukienda huko Samburu na pia Laikipia, zote nne. Sehemu hii tungependa tujiulize leo na tusemezane kwa wazi, ni mambo gani ambayo tukifanya yatasaidia kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa zaidi na ya kwamba tumemaliza hii shida ya banditry. Hiyo ndio imenileta hapa leo. Mnajua kwamba tumekuwa na jukwaa la usalama katika sehemu zote za Coast na Lower Eastern. Nitarudi tena wiki ujao ama wiki hiyo ingine, nitakuja na huo mkutano sasa, nikuwe na Meru peke yao, Tharaka Nithi peke yao, Embu peke yao, hapa Isiolo, alafu Marsabit. Lakini ya leo ni focus yetu zaidi ni kumaliza hii mambo ya banditry, na pia kuna nasikia shida ya kwa sababu ya hii barabara, mambo yenye inahusikana na mambo ya trafficking na drug abuse. Lakini hata drug abuse na trafficking tutaweza rudia hiyo next week, tufanye hiyo pamoja. Mimi nataka leo tuweke msingi. Nimekuja hapa leo kuhusu wizi wa ng'ombe na mambo ya banditry na robbery na stealing from people, ambayo imeleta shida katika hizi kaunti nne na within these two regions.
Challenge of coordination and partnership, because we are who are sitting here are government officials. Sisi wote hapa ni wafanyikazi wa serikali, lakini mara nyingi unapata kwamba chief ana struggle between kufanyia kazi serikali na kufanyia community yake, na hiyo inaleta saa zingine challenge kwa sababu enforcement inakuwa problem. Unapata pia kwamba NPR wengi, na mlisikia nikisema hiyo juzi nikiwa huko Toto kwamba tunataka kurevet NPR because unapata a number of the NPR are torn between being serving national interest by dealing with all criminals and at the same time defending, in quotes, his own community or his own clan. These are things that I want us to look at critically in terms of resolving this issue. Kama tutamaliza, lazima sisi wote wenye tuko hapa tutembee kwa direction moja.